Lakini njia maarufu kabisa iliyozoeleka ni ya kufanya kiini macho, kwamba mtu mnaona kama ni maiti mmebeba, lakini kuna dawa ambazo huwa wanatumia. Hizo dawa nazifahamu mwandishi, kama unageuza watu kiini macho wakawa wanaona ni mtu ndugu yao kabisa, wanakwenda kumzika, lakini kiuhalisia inakuwa ni mgomba au mara nyingine wanatumia magogo.
Umbali mrefu sana kutoka mjini Dar es Salaam mpaka hapa Sumbawanga, sehemu inaitwa Ipili. Tumemtembelea mganga ambaye anafanya mambo mengi makubwa, anatoa misukule na kufanya mambo mengi ya ajabu na kutoa utajiri. Lakini utastajabu kuona nyumba ambayo anaishi, hii ndiyo sehemu ambayo anaishi. Lakini sasa utashangaa kwa nini mtu anaishi kwenye nyumba kama hii ana uwezo wa kutoa mapesa, yani na kuwafanya watu matajiri. Mengi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kile. Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama mwanzo nilivyokuwa nimekuonyesha kwamba tunaingia kwenye nyumba ya mtaalamu. Narudia tena, hii ni nyumba ya mtaalamu. Ni mtaalamu wa nini? Huyu ni mtaalamu wa mitishamba, yaani naweza nikasema ni mganga wa kienyeji. Kwa majina ataenda kujitambulisha mwenyewe. Mimi hapa nipo kukuletea exclusive baada ya kuwa ni mambo mazito ambayo anayafanya, ambayo ameonekana kutoa utajiri na kukamata wachawi. Sasa tunataka tupige naye story baada ya kuona zile klipu ambazo zimetambaa mitandaoni akikamata misukule, yani akikamata watu waliokufa ambao wameuliwa na watu, yani huyu ni zaidi ya kiboko ya wachawi. Mtaalamu, habari yako?
Salama kabisa. Habari sana waandishi wa habari.
Ah, salama. Sisi tunashukuru kwa kutupokea na tupo hapa kutaka kupata mawili matatu. Kwanza kabisa mtaalamu, labda wewe kwa majina unafahamika kama mtaalamu nani?
Mimi naitwa Dr. Kakonko. Niko hapa nafanya shughuli zangu za tiba za jadi. Kwa matatizo yoyote yale mimi nashughulikia.
Okay, mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni Dr. Kakonko ambaye anafanya mambo mbalimbali katika jamii kuwasaidia watu wenye matatizo na vile kukamata misukule. Hivi inakuwaje mpaka mtu anamuua, yani anamuua mtu alafu wanazika, alafu tunaambiwa kwamba hajazikwa? Inakuwaje mtu mpaka anachukuliwa msukule?
Sababu zipo nyingi, kuna wivu, hasa sana sana msukule anachukuliwa na ndugu. Ndugu ndo ambao huwa wanaweza wakamtoa mtu msukule mara nyingi. Japokuwa kuna muda wanaweza wakatolewa na baadhi ya watu ambao sio ndugu, lakini ni kwa mara chache sana inatokea hivyo.
Sawa, sasa labda tulitaka kupata kidogo tukio zima, wachawi wanafanyaje fanyaje ili kumchukua mtu msukule?
Wachawi wana mbinu nyingi sana. Na wachawi na wenyewe huwa wanapanda teknolojia kama inavyopanda kama sasa hivi mambo ya kisasa. Unakuta kuna TV mlikuwa mnatumia vijana wa sasa hivi, lakini baadaye zimekuja hizi TV zingine. Lakini njia maarufu kabisa iliyozoeleka ni ya kufanya kiini macho, kwamba mtu mnaona kama ni maiti mmebeba, lakini kuna dawa ambazo huwa wanatumia. Hizo dawa nazifahamu mwandishi, kama naweza nikakupa na wewe kama unapenda kufanya mambo haya ya jadi, japokuwa mpaka mizimu ikubali, inawezekana kufanya dawa hiyo kwamba ukawageuza watu kiini macho, wakawa wanaona ni mtu ndugu yao kabisa, wanakwenda kumzika, lakini kiuhalisia inakuwa ni mgomba au mara nyingine wanatumia magogo.
Okay, sawa. Labda mtaalamu, kwamba hao wachawi sababu zao kubwa ni nini za kufanya kwamba hivyo? Ni kwamba ulivyosema kwamba ni wivu, ni ndugu. Sasa wanawapeleka wapi? Kwa nini wawachukue kama misukule?
Wanawachukua kama misukule kwa sababu kama binadamu siku yake ya kufa haijafika, huwezi ukamuua kwa njia za kichawi, kwa sababu kila ufalme unakuaga na miko yake. Hata huku kwenye uchawi wanakuwa na miiko yao, hawaruhusiwi kumuua mtu kama siku yake haijafika. Kwa hiyo njia nyepesi ni ya kumchukua na kwenda kumfungia sehemu, ila sio kumuua. Siku ya kufa ikifika atakufa kama alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay, mtaalamu Dr. Kakonko, unatibu kwa njia gani? Yaani kwa sababu kuna mtu mtazamaji, kwa sababu chaneli yetu inafika mbali na mbali. Mtu yupo Marekani, yupo Asia, yupo Ulaya, anaangalia video hii, ana matatizo ya kifamilia, ya kindoa, ya kiuchumi, anatamani kupata huduma. Wewe unahudumia kwamba mpaka afunge safari kutoka Marekani aje hapa kwako kijijini Sumbawanga?
Kwanza nishukuru kwa swali hilo. Unajua kumekuwa na changamoto, watu wengi wanaamini tiba kama hizi wanafanya watu wazima, watu wazee, lakini hivi vitu ni karama ambazo tunakuwa tunazipata baadhi. Kwa mfano kama mimi nilirisishwa nikiwa bado niko darasa la pili, nilirisishwa nikiwa nafanya mambo haya, na mimi tiba sijaanza leo. Nimeanza toka darasa la pili mpaka mahali nilipoishia. Mimi nimeishia darasa la saba. Kwa hiyo mpaka nilipofika darasa la saba naendelea kufanya tu shughuli toka niko shuleni. Kwa hiyo niseme tu kama mtu ana shida yoyote ya ugonjwa, ana shida kama hivyo ya ndugu yake, misukule, ametolewa msukule, matatizo mbalimbali, matatizo ya ndoa na matatizo mengine ya nyota. Unajua tunavyozaliwa tunakuwa tuko safi kabisa, Mungu anatuumba tukiwa tuko safi kabisa. Lakini unavyozaliwa kuna watu wabaya ambao wao huwa wanajitokeza kuchukua nyota hasa za watoto wadogo. Na siku ambazo zinachukuliwa nyota ni pale unapopata mtoto, alafu baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu wale wanaokuja kumsalimia mtoto ndio wachawi hutumia nafasi hiyo kuchukua nyota ya mtoto. Kwa hiyo kile kipindi ni wasihi wazazi, walezi, kipindi kama hicho ni kuwa nacho makini, hasa kupokea zawadi. Na kwa mfano ndoa zinazosumbua mara nyingi huwa zinaletwa kwa njia madawa haya, mazingaombwe haya wachawi hufanya kwa njia ya zawadi. Siku zile za kuleta zawadi ni kuwa nazo makini, lakini sijasema msipokee zawadi, pokeeni. Lakini zile zawadi pia kama umepokea, kuna namna ambayo mimi huwa naweza nikakusaidia zikawa tu ni zawadi nzuri kama zawadi zingine, hata kama zililetwa kwa lengo baya. Hata nguo za mtoto kama zililetwa kwa lengo baya, nina namna ya kufanya ili ziwe kama nguo tu zingine.
Swali langu mtaalamu lilikuwa ni kwamba mtu ili apate matibabu akiwa mbali, anasaidika akiwa mbali au mpaka afike kwako huku Sumbawanga uliko?
Njia ziko mbili, naweza nikamsaidia akiwa yupo mbali, lakini pia hata kwa kuja ni sawa.
Ndio.
Japokuwa huwa napenda sana mtu akija, lakini hata kama akiwa mbali, kwa sababu sasa hivi dunia tulionayo watu wako bize na mambo mengi. Kwa hiyo hata huko uliko naweza tu nikakutibia.
Sawa. Na labda mtu yupo nje, yupo Ulaya, yupo wapi, anataka akusafirishe wewe uende kule kumtibia. Je, upo tayari?
Huwa nasafiri mara nyingi na kwenda Mombasa, na kwenda Nairobi, na kwenda huko South Africa. Na nchi za Ulaya kwa kweli nimeenda nchi moja tu, nchi ya Uingereza. Kulikuwa kuna watu ambao kule walikuwa wanasumbuliwa, huko nimekwenda mara moja. Lakini hizi nchi za hapa Afrika, hasa hasa hizi nchi ambazo zinatuzunguka sisi Tanzania, Kongo, hawa Kenya, nimeenda mara nyingi. Kwa hiyo kwenda nje na kwenda mara nyingi. Kwa hiyo kama mtu anataka kunisafirisha ni makubaliano tu.
Okay, sawa. Mtaalamu, sasa tumeambiwa bwana, pale tulipokuwa tunaingia hapa kwako tuliona kuna gari na tukaambiwa ile gari ni ya kwako. Mtaalamu, kweli ile gari ni ya kwako?
Gari ile ni ya kwangu, lakini sijanunua kwa pesa yangu. Ni baadhi ya watu wanarudisha shukrani kutokana na mambo ambayo nimewafanyia.
Aha, sawa. Sasa wengine wanakuja kwa ajili ya kupata mali. Je, na wewe uwezo huo wa kufanya kumsaidia mtu apate utajiri unao?
Uwezo wa kumsaidia mtu kupata utajiri ninao, na kwa mfano ile gari ambayo mmeiona hapo nje ni mtu alikuja kuomba utajiri wa majumba, akaja akaomba utajiri wa gari pia. Kwa hiyo Mungu amemsaidia, nimefanya dawa, amepata magari ya kutosha, amejenga majumba mengi, amejenga magesti, Akaona si haba na mimi aje kidogo anikumbuke na gari hiyo ambayo mmeiona hapo nje.
Sasa wengine watabaki kujiuliza, inakuwaje mtaalamu unatoa uwezo wa mtu anapata magari, anapata majumba, anapata kila anachotaka. Mbona nyumba yako wewe mtaalamu tukiangalia ipo haina hadhi hiyo ya kwamba mtu ambaye anatoa majumba?
Asante sana mtangazaji. Hiki ni ndo kitu ambacho kinakuwa kinawapoteza watu wengi wengi sana, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuwa na fikra kama hizo. Hizi karama ambazo tunapewa tunapewa tunakuwa na masharti kama nilivyokuambia pale awali kwamba kila ufalme unakuwa na masharti yake. Sisi masharti, kwa mfano kama mimi masharti ya kwangu mimi siku nalisishwa nikiwa darasa la pili, haya ndio maisha ambayo mimi natakiwa kuishi, wala sitakiwi kuwa na tamaa, na ndio maana mimi nasaidia watu wala sihitaji pesa yao kubwa. Yaani ukilinganisha vitu ambavyo nawasaidia na pesa ambao wananilipa na vitu ambavyo nimewasaidia haviendani. Kwa hiyo hii ni kama tu natoa huduma, hii ni kama huduma. Kwa hiyo sitakiwi kujitajirisha kupitia huduma hii, labda kama mteja mwenyewe ataamua kunizawadia kama ulivyoona yule alivyonizawadia gari.
Okay, sawa. Sasa mtaalamu umejibu vyema. Sasa kwa nini waganga mmekuwa na wake wengi na wewe hapa tumeambiwa una wake sita? Kwa nini mmeamua kuwa na wake wengi sana?
Tunakuwa na wake wengi kwa sababu wanatusaidia baadhi ya shughuli. Kwa mfano kama vile ulivyokuwa umeniuliza, mtu akiwa mbali anaweza kunitumia nauli nikaenda au naweza kwenda. Tunakuwa na wake wengi kwa sababu sisi wa tiba asili tulio wengi tunakuwa tunarisishwa pia na mashamba. Kwa hiyo wale wake ni kwa ajili ya kutusaidia kwenye shughuli zetu za mikono kama hizo. Nadhani wakati mnakuja mmekutana na mashamba mengi sana kabla hujafika hapa nyumbani. Hayo mashamba yote hatuwezi kuajiri watu. Kwa hiyo wanafamilia ndo wanakuwa wanawajibika, na sio wake tu, hata watoto tunakuwa nao wengi kwa ajili ya kutusaidia kwenye shughuli zetu hizo.
Sasa na wale labda ambao hawana nguvu za kiume, magonjwa ya moyo labda na nini, unaweza ukawasaidia?
Kuna mapungufu ya nguvu za kiume yapo ya aina mbili. Yapo yale ambayo mteja akija nitamwambia aende hospitali, lakini kuna yale ambayo yanatokea kwa sababu ya imani za kishirikina ambazo ndio nyingi sasa. Lakini mimi pia nina uwezo wa kuangalia nyota yako, nina uwezo wa kuangalia na hayo magonjwa, kama ni magonjwa ya kupandikizwa na wachawi nitakwambia, na kama ni ugonjwa wa kwenda hospitali nitakwambia usipoteze muda huku, wahi hospitali mapema.
Okay, mtaalamu, labda cha mwisho mwisho, unazungumziaje kuhusu jamii ya sasa, vijana wa sasa na wengi wanajiita Gen Z kama pale wenzetu Kenya wanaita Gen Z, alafu sisi huku Tanzania tunaita watoto wa 2000 ambao hawaamini katika asili, wanaamini katika usasa zaidi, wanaamini tiba asili imepitwa na wakati. Neno la kuwashauri ni nini ambacho unawashauri?
Mimi ni wasihi tu hawa vijana niwaambie kwamba asili ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Nani maumivu yakiwakamata panapouma, unajua hata mimi wakati narisishwa nimekwambia toka darasa la pili nilikuwa bado mdogo, nilikuwa kidogo mbishi mbishi, siamini kama haya mambo yapo. Na sio hawa tu, hata baadhi ya watu wazima wapo ambao hawaamini kwamba haya mambo yapo, lakini nasema kwa imani zao walizonazo, kama ni Waislamu, kama ni Wakristo au dini yoyote ile, wanasoma vitabu vyao vinawaambia kabisa haya mambo yalikuwepo na yapo na yataendelea kuwepo. Kwa haya mambo yapo, na mimi nasema tu kama mtu haamini anijaribu hata kwa kuja tu nimsomee nyota yake. Watu wengi wanapotea sana, wanafanya kazi sio za kwao, wana miaka na miaka hawaendelei, wanashindwa kujenga, wanashindwa kununua magari, wanashindwa kufanya maendeleo kama wanavyofanya wenzao.
Lakini hayo yote yanawezekana, ila tu hawajajua frequency wanaotembelea, mitetemo. Huku kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu tunaita mitetemo. Hautembei kwenye mitetemo yako. Wewe ilitakiwa uwe mwalimu, unajikuta umekuwa daktari. Maana yake mtetemo wako wewe wa kupata pesa ulikuwepo kwenye walimu, haupo kwenye udaktari. Wewe ulitakiwa uwe daktari, unakuwa unarusha ndege. Maana yake utapata tu matatizo huko. Sasa mimi nina uwezo wa kukwambia ni kazi gani inatakiwa ufanye, hata hizi kazi za kawaida. Kuna vijana wengi wanakuja hapa, alikuwa anauza mbao, alikuwa anauza, anaendesha bodaboda, lakini mtetemo wake wa nyota unamwambia inatakiwa akafanye kilimo, tena hatumii nguvu. Ukifanya kazi kwa kutumia mtetemo wako, huwezi ukahangaika. Ni utafanya tu kidogo, utapata mafanikio makubwa. Ukiona unafanya kazi kubwa, unapata mafanikio madogo, haupo kwenye mtetemo wako. Na watu wengi wanafikiri labda kufungiwa nyota au kufungwa nyota, kuchafuliwa nyota ni unakuwa tu huonekani. Ni pamoja na kutojua kazi zako unazotakiwa kufanya. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemleta duniani kufanya kazi yake, lakini wachawi siku unayozaliwa wanavyokuja kukuona ndio wanakuziba macho yako, unakuwa huwezi kuona mtetemo wa kazi yako. Unajikuta mtoto ilitakiwa awe na akili asome, anaanza kukataa shule, anaanza kutaka biashara. Maana yake wachawi wanampoteza aende kwenye kitu ambacho sio cha kwake, ili aje kuwa na maisha magumu, na ndio lengo kubwa la wachawi. Na niwape siri ya wachawi kwamba kila mchawi anapewa target ya kuwaharibia watu maisha yao. Kwa mwaka wanapewa labda target ya watu 10. Kwa hiyo kila siku lazima ahakikishe kwa kila mwaka anaharibu maisha ya watu 10. Kwa hiyo hiyo ni target ambayo kwa mwaka inatakiwa wapeleke kwenye vikao vyao vya wachawi. Hayo yote mimi nawasafisha. Jamani, ndugu zanguni, acheni kuteseka.
Okay, hapo ndipo tumemaliza na mtaalamu wetu, lakini tu nikukumbushe kama una swali lolote unaweza ukauliza na sisi tukamrudia mtaalamu. Kikubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha tutokea alama kengele nayo utaibonyeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante, mpaka muda mwingine, cha.